Sakata la P Diddy likiwa linaendelea pale Marekani, na tunafahamu wote kesi ambayo ameshtumiwa nayo na kutokana na vitu ambavyo alikuwa akivifanya katika pati zake ambazo zilikuwa zikiendelea pale katika jumba lake la kifahari. Sasa miongoni mwa watu ambao wamezungumza ni pamoja na Diamond Platnumz. Tumeona ameshasema ameshawahi kwenda katika hilo jumba, lakini pia kina Lukamba kipindi hicho anasema ameshawahi kwenda huko na watu wengi ambao wanasema mambo ambayo alikuwa akifanyika hapo hayakuwa yakiungwana. Sasa Nikki Mbishi, msanii wa hip hop kutokea Bongo Tanzania, ametoa naye ushauri wake kwa namna ambavyo ameona hili jambo linaendelea. Kupitia mtandao wake wa X ameposti na kuandika, wengi walioenda nyumbani kwa Diddy hawakuondoka kama walivyoenda. Kuna vijitabia wameondoka navyo na hawawezi kuvisema kwa sasa, ila watavisema baada ya muda ili kulinda majina yao yasichafuke, hususan msimu huu wa No Diddy. Wachunguze utabaini. Akiwa anamaanisha kwamba walioenda kwa Diddy pale P Diddy katika jumba lake hawakutoka salama. Kuna vijitabia fulani hivi waliondoka navyo walivyoenda katika party zile za P Diddy, na anasema jaribu kuwachunguza utaona hilo. Sasa hapa wengi wakawa wanasema anamsema nani Nikki? Ni kama anawasema kina Diamond walioenda na watu wengine kwamba wana tabia fulani hivi za ajabu ajabu. Kwa hiyo Nikki Mbishi amezungumzia kuhusiana na watu walioenda nyumbani kwa P Diddy ambaye anatajwa kuwa na pati za ajabu nchini Marekani. Kwa hiyo kina Diamond wamepigwa dongo hapa na Nikki Zoan kupitia ukurasa wake wa X pale, kile ambacho amekiposti na kukiandika kwamba wengi walioenda pale kwa Diddy hawakuondoka kama walivyoenda, wana vijitabia ambavyo wameondoka navyo na hawawezi kuvisema. Ila baadaye tu utaweza kuona. Wengi wakawa na tafsiri kama anamsema Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho alikisema kwamba alienda pale na vitu ambavyo walivifanya kule hawezi kuvisema hadharani. Nikusomee baadhi ya comment za wadau usikie kile ambacho anakisema juu alichokisema Nikki Mbishi, rapper kutoka hapa Bongo Tanzania. Anasema hivi, Wakazi anaimba taarabu? Anauliza hivyo. Anasema tafuta hela bro, acha makasiriko. Na mdau amemwambia hivyo. Anasema ina maana hata Diamond halichezea wese kidogo. Anaandika hivyo. Anasema unataka kusema kwamba Nadi atatuambia au? Anasema huyu na Wakazi ndio mambo wanayajua, umbea tu kufanya mziki. Anasema Nikki Mbishi na Wakazi wao ni umbea tu kwa maana ya kuzungumzia haya mambo. Kuna mdau akaja akamjibu hapa, anasema Nikki na Wakazi sio wamemtagi kabisa. Anasema mtu anatoa album kila mwaka, unasema afanye kazi, waambie wasanii wako waachane na kiki, wafanye kazi. Huyu hapa anasema sasa mnataka nyimbo za kuwatukana tu ma ex na kusifia ulevi, mnajua saa ngapi kuhusu conscious rap? Haya, wadau wakawa wanajibizana wenyewe hapo kuhusiana na hicho. Anasema ila Diddy kiboko kajua kunichekesha kila nikisikia Diddy sina mabavu. Anasema yeye huyo Wakazi anajuaje kama sio mnafiki ni nini? Mdau anaandika hivyo. Anasema wasanii wa hip hop walopitwa na wakati kwa majungu hawajambo, mziki ushawashinda, wanaanza kuwa wazee wa majungu. Anasema huyu ni msanii au motivation speaker? Mdau anauliza hapa. Anasema mama msanii wetu atasema kweli. Anasema Diddy Momposa. Anasema Marinda ni tunu ya taifa jamani, tuyatunze. Mdau amecomment hivyo. Huyu hapa anasema P Diddy wanamframe case. Yani kwamba kama wanamtengenezea case. Anasema kumbe vijitabia nikajua tabia za kike umbea umbea tu. Mdau amecomment hivyo. Anasema wewe umejuaje? Anamuuliza hivyo. Anasema tulioenda kwa Diddy tuna comment wapi? Anasema mnaniambiaje mimi muuza matunda wa Diddy? Yaani wabongo bana hapo hapo wamepata fursa pia ya kuingiza na utani wao. Anasema Diddy wenu ni Diamond Platnumz. Anasema mkemia niko hapa, nipeni kazi ni wapime. Anasema mwendo wa futa tu sio kwa dazan zile. Anasema ni huzuni kabisa. Huyu hapa anasema unju. Anasema sasa wale ndugu zetu imekuwaje tena? Wakiwa wanamaanisha watu ambao walienda katika jumba hilo la Diddy. Anasema nyumba ni furniture na nyumba ni furniture. Okay, anasema kwa Diddy anawafanya nini?
Mdau anauliza, anasema sio kwa Diddy tu, hata Masela Kitaa wakija kwako lazima. Haya, anasema kula maadui limekamata sasa, kitaeleweka tu. Anasema alafu sikuwahi kujua kuwa Diddy ni mtu mkubwa kiasi hiki, yani kila mmoja ni Diddy, Diddy, Diddy. Anasema Lukamba alidokeza kidogo kwamba waliitwa juu wakacheki movie ila story haikuisha. Anasema basi kila mtu anamfahamu Diddy na kila alichokuwa anafanya mara pap kasafirishwa, hana tuhuma. Wa Tanzania mtasemaje na ujuaji wenu? Huyu hapa anasema P Diddy angealikwa kwenye Wasafi Festival tungepoteza wasanii wetu kama Baba Levo. Anasema walienda salama tu ila waliondoka hawana marinda. Anasema Simba fio haya. Anasema na wabongo wamo. Anauliza. Huyu anasema mbona kuna mwanetu alisema alienda, mbona hizi dalili hana? Anasema kwa hiyo Mwambino kapoteza ubingwa au? Anasema lakini sikashasema kwamba havikuwa vya kuposti, kwani mnataka mpaka awape kodi gani mwelewe? Anasema ndiyo mnataka kusema tuanze na Lukamba au bosi wake. Anasema kwa hiyo hata mimi nilienda kupeleka deliver na kuondoka na bike yangu. Huyu anasema na ndoto ya kuwa tajiri na dunia zinakuja baada ya kutoka nyumbani kwa P Diddy. Anasema sasa Baba Zohani anataka kusema nini? Yaani maana Diddy kwa hapa Bongo mwanae alikuwa simba la masimba Dangote. Tumeenda na tumerudi kama tulivyo na tabia tulibeba ni za kura, raha na kununua accessories original. Anasema kwa hiyo unamaanisha Diamond Platnumz, Lukamba, Babu Tale hawa kutoka hivi hivi. Anasema Unju unataka kumaanisha baada ya muda mchache ujao wataanza kuwa kama anauliza hivyo. Anasema baada ya kurudi wanatamba na kutaka kuwa matajiri namba moja duniani. Anasema ila Watanzania wana maneno unamaanisha nini? Anasema we zombi. Wengi wanamtaja pia Diamond Platnumz kuhusiana na hii. Huu ndio ukweli. Anasema huo ndio ukweli. Ukisikiliza maongezi ya Lukamba na Diamond utagundua kuna jambo limejificha ndani yake. Watuambie tu kama yale mafuta waliyatumia au la. Anasema sasa ndio napata maana halisi ya Mondi na Tale walienda kwa huyu jamaa. Anasema Diddy kafanya ili sio kwa kupenda, Mungu azidi kumtia nguvu kwa kipindi hiki anachojaribu kuondoka kwa utawala wa kishetani. Anasema jiwe gizani. Anasema itakuwa party zake zilikuwa sio kwa kuposti na furaha yetu kuona mtu anazalilika. Anasema mkiambiwa usitamani maisha ya mtu mwingine muwe mnaelewa. Anasema Watanzania bana, unajiuliza mtu anaongea maneno kama hayo kashawahi kuenda kwenye nyumba ya Diddy au ndio Bongo kila mtu anajua kila kitu. Anasema hivi mnamuona Diamond anavovaa? Anasema ndio maana D anavyorudi tu akamvuta Lokole na Noeli ili na yeye anasema huku kuna sawa. Hizo ni baadhi tu ya comment kwa kile alichokiposti mtu mzima Nikki Mbishi kuhusiana na wale wote ambao walienda nyumbani kwa Diddy. Wasio comment pia kwa upande wako tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.